Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. You want to talk to me? That is my number. I just want to update this case of our Kenyan girl who is stuck in Lebanon, and she's just pleading for help from the streets of Lebanon. There's this lady by the name Jane Makori amekapitia. This is another worst case that we are doing today kwa hii platform, where our ladies are being trafficked and they are just used as sex toys. Yani kitu ingine ambayo inanishangaza sana. Na nimekuja hapa kuongea na watu wa the Lucky Mum family because I know that there are some people wenye watajipata kwa the same situation like the one our sister is going through. There are agents who are taking people to Lebanon, wanawapitishia Uganda, wanawapitishia Tanzania, Dar es Salaam, wengine wanapitia Uganda, Entebbe Airport, wanapelekwa Iraq, wanapelekwa Lebanon, na they are suffering. If you are getting me, let me know where you are getting me from first. And I want people to share this video. Let us create awareness together. Let us make this world a better place for everyone. Najua people are desperate for jobs, but we are going to get into trouble. Tunaenda kujipata kwa ile shida yenye hata mtu unashindwa kujitoa. I will not get tired of sharing the information. The moment I get information, I just deliver the way it is. Ninataka kuelezea watu. I have a case in my inbox, karibu over 4 cases. Watu ambao wamepitishiwa Uganda na Domitiano Okech. Domitiano Okech is a Kisii man ambaye anatoka Nyanchwa, Kisii County. Na yeye hupeleka wasichana Lebanon, na akikupeleka Lebanon anakupatia visa ya Dubai. This is what I've been telling people. Kuwa ukitoka agent anaweza cheza na wewe na akili yako. I'm going to share the story of Jane Makori mpaka vile amejipata Lebanon akihangaika kwa streets. Jane Makori aliambiwa vizuri sana na huyu jamaa anampeleka Dubai. Akampatia visit visa ya Dubai ya 3 months. Lakini akamwambia ndege yako unapandia Uganda. So akaorganize safari ya huyu msichana. Msichana kufika Dubai, huyu jamaa akamtumia visa ya Lebanon. Kwa sababu wakati walikuwa wanapita airport alisema yeye anaenda Dubai. Mama Kevi hai. So vile alifika Dubai, ile visa watu wote wenye wanatoka, hii information itafungua watu macho. Alipewa hiyo visa ya Dubai, akaambiwa unaenda kufanya kazi Dubai. By the way, watu wengine hawako exposed. Watu hawajui, watu wenye wako huko mashinani. Mtu akisikia tu kuna kazi Lebanon, yeye anaanza mwendo, ama kuna kazi Dubai. Kuna watu hawana, tuelewane kuwa watu they don't have that enough information. Lack of knowledge tuseme. So huyu msichana alikuwa ameambiwa anaenda Dubai. She shared the visa with me ya Dubai. So wakati alifika Dubai, huyu jamaa akamtumia visa ya Lebanon na akazima simu. So akamwambia uendelee na safari. Akamtumia ile visa, hakuionyesha kutoka hapa Kenya. Wakati yule msichana alifika Dubai akatumiwa hiyo visa, akaambiwa sasa hiyo au kwa unafika Dubai unaenda Lebanon. That was the first time alijua anaenda Lebanon. Kufika Lebanon, msichana akapelekwa kazi, akapokelewa na jamaa anaitwa Alan ambaye ni agent wa Lebanon. Akapelekwa kazi mahali kulikuwa na gardeners na ni yeye peke yake alikuwa msichana. I think I'll share the information kwa hii comment ya Mama KV. I will share the link kwa Mama KV. Yeah, that is the link. Akapelekwa kwa nyumba yenye kuna 5 gardeners wanaume na ni yeye peke yake msichana. And I think this is the business that has been going on na watu wako kwa giza. So ikafika usiku, msichana akaambiwa utalala. They were sharing the same room with these 5 men. They were sharing the same room. I think this is more than human trafficking. It is called sex trafficking. Hawa wanaume walikuwa wanamtumia. She went through hell. Akatafuta agent wake anaitwa Domiciano Okech. Akamwambia, this is what I'm going through. I'm suffering. Please help me. It is really paining me as a lady and as a mother, as a sister to someone. Like now this is my sister, this is my daughter, amewekwa pale with 5 men, anafanya kazi mchana au wanaume wanamtumia usiku, which is very bad. The lady cried for help. Kupata hata msaada ilikuwa shida. But finally akakuja akarudishwa kwa ofisi. You saw the video akisema niko juu ya ghorofa nataka kujirusha because of what she had gone through. Because of what she had gone through. Akaamua tu ajirushe kutoka juu ya ghorofa, wakaenda akapelekwa kwa ofisi akafungiwa kwa hiyo ghorofa juu, akasema ajirushe chini because she is traumatized. Msichana ako traumatized kabisa. Sasa kitu walifanya, this agent anaitwa Domiciano akamwambia familia yako ikate ticket urudi nyumbani ikiwa hutaki kazi, umekataa kazi. Imagine uko kwa hiyo state, mtu anakuambia ni kazi umekataa. The family, mzee baba ya msichana, I talked to the family, wakaniambia waliuza ng'ombe 35,000 na wakatumia Domiciano Okech as the ticket money irudishe yule msichana kutoka pale kwa ile ofisi alikuwa amefungiwa arudi Kenya. To my surprise, the man blocked the family na akablock yule msichana akamwambia kama umekataa kazi kaa hapo. Imagine mpaka ile ofisi ilikuwa inamuuliza, have you got the ticket? Because msichana alikuwa analia kwa ofisi anasema agent wangu amepewa ticket ya kunirudisha Kenya. Alafu ule agent wa Lebanon anauliza huyo, anasema hajaona pesa na akablock hiyo demu na akablock familia yake. It is 1 month. Akaambia ule msichana the only thing unafanya lazima urudi kazi. Ukiambia ulala nao wanaume lala na wao. Yaani nasikia tu niko na hasira fulani hiye ya kuchukua huyu Domiciano Okech ni deal na yeye mimi mwenyewe personally. Huyo msichana akarudishwa kwa the same house. Hapo ndio alisema liwe liwalo itabidi nimetoroka, na hivyo ndio huyo msichana alitoroka. Saizi she is suffering in the streets of Lebanon. No help. Passport yake iko kwa ofisi. Domiciano amemblock. Sahi anasema yeye atishwi. Where are we heading to? Where are we heading to if this is what our ladies are going through in the hands of greedy agents? The only thing nataka kufanya, tafadhali, watu wa the Lucky Mum family, if you are watching, it can be me, maybe it is Jane today, tomorrow inaweza kuwa ni mimi, kesho kutwa inaweza kuwa is your neighbor, is your relative. We need to combine our efforts. We look for this man called Domiciano Okech. Akona namba 3, but I managed to get 2. After this show, I'm going to expose his photo.
and the two numbers, but for now I'm sharing the two numbers na namba ya ule mwanaume ako Lebanon anaitwa Alan. Yani inaonyesha kuwa hizi ni biashara wanafanya za giza. Hizi ni biashara wanafanya za giza. Unatolewa Kenya, unapitishiwa Uganda, uko peke yako. This is a red flag. The moment unaona mtu anakupitishia Dar es Salaam, anakupitishia Uganda, that is a red flag. Hiyo peke yake is enough to make you stay at home. Under this comment of Muthoni, I'm going to write the number of this man by the name Domitiano Okech. Domitiano Okech, hii ni majina ya Mjaluo lakini huyu ni Mkisii. Anatoka Nyanchwa, watu wa Nyanchwa, Kisii County. If you this, unaona huyu mwanaume anaitwa Domitiano Okech. He's just a trafficker na hatuendi kunyamaza when things are going at the wrong side. I want to share his number. Nataka kupeana namba yake. Ako na namba mbili. Huyu ni agent, anaitwa Domitiano Okech. 0728 121 507. Ako na namba mbili ama 0795 080 924. Hiyo ni namba yake, na kuna agent anaitwa Alan ako Lebanon. Huyu ndio ako na passport yake na ndiye alikuwa anamlazimisha aende hapo. Like that is the service aliletewa. Hiyo ndio service walimchukua, hakuenda kufanya kazi kama maid. Walikuwa anataka aende kutumiwa na hao wanaume, which is very sad. +961. Huyu ni agent ako Lebanon. +961 393 393 3655. +961 393 3655. I've pinned the comment. Yeah. Yaani mimi nasikia tu saa zingine kuna vitu zingine nikisikia huwa nasikia kama na sweat. Ukiona huyu msichana the way analia, I shared her video yesterday. Najua people wameona vile huyu msichana ako kwa ile hali yako. Alifungiwa kwa hiyo room yenye alikuwa anaonyesha hapo for several days without food. Watu wenye wako Lebanon by the way, wenye wamesharudishwa kwa maofisi wanajua. Hao watu hawaishi hapo, hakuna food, hakuna maji. She stayed there for several days, more than 5 days. Kama huyu jamaa amepokea pesa ya ticket na akamblock na akablock familia yake, then finally akamwambia fanya kenye unaambiwa. Rudi kwa hiyo nyumba ufanye kazi, ni kazi utaki. Ile condition yenye huyu msichana ako kwa saa hii, she cried mpaka nikamhurumia, nikasema hapana, let me stand with my sister. I know there is somebody planning to go to Lebanon. Kupitia huyu jamaa anaitwa Domitiano Okech. Anakupitia, ako na mtu Uganda mwenye atakupitisha airport ya Uganda. Ako na mtu mwenye yeye mwenyewe akupeleki mpaka airport. Kuna ako na mabrokers wenye wanakusaidia kuvuka, wenye wajuaji wapo ndani, wenye watasema penye unaenda, wenye watakuelekeza. Unaweza kujipata kwa hii situation. As much as kazi imekosekana, it's like kumekuwa tight sana watu kusafiri kwenda Lebanon. Hata even vile tunaongea hivi saa hii tena vita imerudi. There are some people wenye wamekuwa affected. But kwa sababu our agents sio madada zao, they are not, you are not related with them, for them they are after money.
They will try their best, hata kama watakupeperusha kama upepo ufike Lebanon, so long as they get their pay. Hawatakuwa na haja na wewe. Huyu msichana, Lebanon sio mahali penye unaweza sema sasa nitakemboi nikae stable. You will suffer. This lady, she's suffering. Now Domitiano Okech anasema hii ya 35,000 walituma ya ticket haitoshi. Kitu anataka ni 260,000. Because after nilikuwa nimeweka hiyo video, aliunblock ule msichana, akatuma message akamwambia the office needs 2,000 US dollars, which is equivalent to 260,000 Kenyan money. That is when you will be allowed to get out of Lebanon. Huyu ni mtu mwenye hakuwa na kitu chochote, somebody who was desperate for work, for green pastures, akasafirishwa, ameenda kutumika vibaya. This same person, the family, they have sold their property to get her back home. The same agent has taken the money na ameblock familia, and then they are demanding more. So sijui wanataka wauze shamba, what do they want the family to do? Because already niko na hiyo message transaction vile alitumiwa hiyo pesa na akawa block. Saizi anasema wanataka 260. 260 ya msichana mwenye wanataka, she's not in the office. Anahangaika kwa street. The first step for them ni kuhakikisha huyo msichana amerudi kwa ofisi yao, wamkatie ticket na ile pesa yenye familia yake ilituma. That is the only way we are going to keep quiet. Kama huyu msichana atarudishwa kwa ofisi, wampandishe ndege because walitumiwa pesa ya ticket, wamrudishe nyumbani. Juu yeye mwenyewe alishapokea pesa mingi. By the way, I'm warning people wenye wanasafirishwa na hao wanaume. Mtu ako Nairobi pale, kazi yake tu ni kubeba wasichana. Yeye mwenyewe hajawahi enda hiyo Gulf. Unapitia mambo magumu, ukijaribu kujieleza unaambiwa ni kazi hutaki. What if something bad happens? God forbid, sitaki kitu yote ifanyike kwa huyu msichana. Tutaanzia wapi? Please, I'm just requesting people to call this number of Domitiano Okech. 0728 121 507. 0728 121 507. Na kuna ingine inaitwa 0795 080 924. 0795 080 924. Huu mtu alikuwa na ofisi na alifungiwa ofisi. So hakuna pahali utaenda kumpata amesimama, but the only way tunaweza kumtrace it is through his numbers. I know there are some DCI watching here. I'm going to give you the number even za wale wavulana wenye ameajiri wa mapikipiki. Wenye ameajiri wa mapikipiki wenye wanabeba wasichana. So long as I have received those numbers, hao ndio wanaweza kututrace watuambie Domitiano ako hapa. Domitiano, you must return Jane back home alive. Naomba tu watu wa The Lucky Mum Family munipigie huyu jamaa anaitwa Alain wa huyu agent. Remind him kuwa anafaa kurudisha huyu msichana because wamemtesa sana. Remind him kuwa we are aware of the business they are doing with this man by the name Domitiano. Huyu Alain namba yake ni +961. Hiyo ni namba ya Lebanon. +961 393 3655. +961 393 3655. Lydia anasema hi Mom Debra. Ruth anasema hi mrembo, ukaje? Continue shining. Thank you. Please guys, let us stand together. Let's remain united and save our sister. Huyu msichana anakapitia. This lady, she is going through a lot. Huyu ni mtoto wa mtu ameenda akateswa, ameteswa, ameteswa, ameteswa ile yenye hata akikuelezea one on one you will cry. This lady, she has gone through a lot. Na mtu ako pale ameshachukua pesa ya wazazi amenyamaza. Maybe unaingia for the first time, wacha niweke hiyo link kwa hii comment ya Ruth. You can follow that link and check about Jane.
Watu wanateseka sana. By the way, wale watu wenye wanaanza safari kwenda Lebanon as per now, kweni wapole. Things are not okay. Agent mwenye atakutoa Kenya hawezi kukusaidia ukishafika Lebanon. Na ujue these people, most of them pia hawana ofisi, ofisi zao hazijakuwa registered. Unapelekwa kwa nyumba ya mtu. Ukipelekwa kwa nyumba ya mtu hata kushughulikia, na utakuwa unafanya kazi hapo for free mpaka siku utapata mteja. So unapata una option. Ukirudishwa kutoka kwa ofisi, hata kama ulikuwa unateswa aje, ukirudishwa kwa ofisi, hata kama ulikuwa unateseka aje, hata kama ulikuwa unafanyiwa mambo mabaya aje, you have to go back to the same house because ule tajiri amekununua pesa mingi, na wale watu wa ofisi they are not ready to return the money, so the victim must suffer. Imagine mtu anakuambia nimerepiwa severally. Umerudi kwa hiyo ofisi unapigwa, unaambiwa ni wewe hutaki kazi. Virginia niko poa. Unaambiwa ni wewe ndio hutaki kazi. That is why unasumbua. Unaona tu hii ni shimo ninaanguka tu hivi, lakini mtu anakuambia mbona hutaki kazi, unasumbua kwa nini? Rudi kwa the same house, unaenda unapitia mateso. Wewe ulikuwa umeenda kama unaenda kutafuta, lakini umeenda umepata mambo mabaya, lakini bado unalazimishwa. Mimi ndi yule mtu mwenye sipendi watu wa kikemboi, lakini huyu msichana penye ilifika, hapana. Whatever has happened to her is unthinkable. And I'm going to get the lady, I host her. But for now, she's very traumatized. Hiyo ndio shida. Ako traumatized mpaka unashindwa. Unasikia tu familia yake wanalia kwenda hapa na yeye mwenyewe analia and she has no option. Passport yake iko kwa ofisi. The only way tunaweza kusaidiana ni kupush huyu agent wa Lebanon ampe passport yake amrudishe nyumbani. Na huyu Domiciano pia ile tiketi pesa alitumiwa ya tiketi amkatie. Msichana wa wenyewe arudi nyumbani akiwa mzima before it is too late. Please naomba tu mtu anipigie huyu Domiciano Kech, namba yake ni 0728 121 507. Rose, I'm seeing you. How are you? Yaani nasikia tu kichwa inaniuma kwa sababu this is inhuman. Whatever is happening to this lady, it is inhuman. Please ladies, kama uko na hiyo namba, na nimepeana hizo namba kusudi kuwa kama uko na biashara yoyote na huyu Domiciano Kech, you have to stop from today. Because sio mtu mwenye ako straight. Mtu atakupitishia Uganda, akupitishie Dar es Salaam, ukose kupitia Kenya, ujue tu amefanya vitu mingi because ofisi yake ilikuwa imefungwa. Najua kuna watu tayari wanalilia pasipoti zao juu tangu afunge ofisi alipotea na pasipoti za watu. But sasa atafikia wale watu wenye wako naive, wenye hawajui ni nini inaendelea. Help me to share this video so that namba yake ijulikane. Hata kama kuna watu walikuwa anataka kuprocesia awapeleke Lebanon, waanze kusonga nyuma, many steps behind, because things are not okay. Trust me is not going to help you. Because wasichana wenye nimeongea na wao, around 4 of them wanasema mimi alishani block like mom. Hata mimi nilipitia Uganda but alini block. Mimi alini block because you have no value. The moment umeshakubali kupanda ndege, hakuna siku atakupea visa. Anatumia language nzuri, anaona kama akisema Dubai itatamkika vizuri kushinda Lebanon. So atakusweet talk, akuambia anakutafutia kazi Dubai. That is the language that he uses. Ukifika Dubai na ile visit visa, na hata mnaambiwanga ukipita airport sema unaenda kuvisit Dubai, ndio usiongee kitu kingine zaidi. So the moment unafika Dubai, anakutumia hiyo visa ya Lebanon sasa kwa simu. Niambie, uwezi rudi kwa sababu tayari umeshaenda nchi nyingine. How will you go back? Ndio sasa anakuambia this is your ticket, inaenda hii ticket inaishia Lebanon. So the moment ukisha land Dubai, there is no way you can go back home. So itabidi umeamua sasa kuendelea na safari because hakuna ndege itakubeba. Hakuna ndege itakubeba. Sasa umeachwa Dubai.
Na tayari umepewa sasa direction, mtu mwenye alikuwa anakuelekeza anajua kenye anafanya. So anateka advantage yao watu wenye hawajielewi, na hata kama unajielewa, kama uko desperate na kazi, bado utajipata kwa hiyo situation. Virginia anasema huyu Domitiano Team Strong, kujeni hapa tumufichie salamu, tumupigie hadi akose amani, arudishe huyu msichana Kenya. Amen. Hivyo ndio tunataka. Francisca anasema this is not fair at all. May God secure our sister wherever she is. That girl, she's in a very bad condition. She is in a very bad condition. Na hata vile alikuwa analia, wale wenye hawakuwa wanaelewa Kikisii vile analia, she was just telling her mother that, "Mom, you have tried your best. You can see I'm on the story building. The next minute I'm going to make sure that I've fallen down, like nitajirusha." Yani amefika mwisho. Sasa kitu ilikuwa inamleta karibu kuwa ni vile aliambiwa jikatie ticket urudi kwenyu, na familia yake ikachangamuka, wakamtafutia hiyo pesa ya ticket, na pesa kutafutiwa ya ticket akablokiwa, akaambiwa endelea na kazi, rudi pale. Ukiambiwa ulale nao wanaume lala, hiyo bado ni kazi. Kwani wanaume walikuwa wamekufa Kenya? Domitiano must stand for this, either he like it or not. Let's work together and God will make everything possible. Amen. By the way, mi naambianga, mi nashukuru kwanza Mungu sana because amenipatia watu wenye wako understanding. The Lucky Mum family ni watu wenye wako understanding. By the way, wanaingia kwa kiatu cha huyo mtu. Some agents good get peace in their lives. Machozi ya watu hayataenda bure. Huyo Domitiano anasema yeye hatishiki. Yeye hatishiki. Naambia watu na nilikuwa natuma watu wa kusema, oh, msichana kupita Uganda. Hadi niko na marisiti zenye alipandishwa basi kutoka Nairobi mpaka Kampala. That is how he operates. The moment unasikia mtu anakupeleka Oman ama anakupeleka Lebanon, anakupitishia Uganda, that is a red flag. That is a red flag. Daisy anasema nimetext wa Lebanon hata calls hashiki. Let's do it. Let's do it. So long as ataona tu the moment una nini, mwambie we need Jane home. Kama uko na hiyo video screenshot, mwambie Jane Makori, we need Jane, because Jane imekuwa ni song kwa hiyo office. They have tortured that lady vibaya sana. And it's like huyu boss, imagine kama mtu anaweza kukutumia vibaya hivyo, tena ako na guts za kurudi kwa ofisi ya kuchukue na tena upeanwe kwa the same boss. Basi utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi ikiwa unajua tu maybe ofisi? I was sharing show na watu wengine wakaniambia tu ukifika kwa ofisi at least unalia, unaona umefika nyumbani. The same office unataka uwalilie wakusaidie, ukifika pale wanakuambia ni kazi hutaki, hata kama utalala nao wanaume itabidi urudi kwa hiyo nyumba ama utulipe pesa yetu. Hiyo ni sex trafficking, hata sio human trafficking, iko beyond. And this is what people are facing. This is, huyu ni mwenye ameongea. What about wale wenye wamenyamaza? Mwale Wangige anasema, "Hi Debra, those agent haki Mungu awape kichapo." Like huyo jamaa hataki umuongeleshe mara mbili tatu. Walikuwa hata alikuwa anamuuliza mbona ninaenda Uganda, anamwambia unataka kazi ama hutaki kazi? Aki si tuombeane tu Mungu atufungulie njia. At least kila mtu apate mahali penye atapata pato, kipato tu. Because now mtu akijua hauna kazi, they will take that as an advantage ya kukumisuse. Because now you not be having any voice. Because huyo msichana aliniambia wakati alifika Dubai, alidhani anaenda kazi. Wapi? Akatumiwa hiyo visa. Alitumiwa visa akaambiwa aendelea na safari, na ule jamaa akazima simu for the next 3 days. Yeye vile alifika hapo, si alipata mtu mwenye anamngoja. Na hivyo ndio alipokelewa. Ule jamaa alizima simu 3 good days. Akakuja kufungua. Because anajua deal yake imeivana. Now see, Jane is suffering. The parents wameuza ng'ombe yao.
Wanang'ang'ana wauze shamba tena wapee Domiciano 260,000. Hapana. It can't happen. It can't happen. Nobody's going to receive any money from this lady. This lady, she needs to get justice. The lady needs to get justice. Nothing else. Because amekwama, she's in the streets of Lebanon. Homeless, helpless. Ispa anasema agent wengine hawana utu jamani, may the Lord rescue our sis. It hurts. It really hurts. By the way, unaweza angukia if you're working in Gulf, please pray for others. Ombea wale wengine wanapitia, watu wengine wanapitia mambo magumu. Watu wengine wanapitia mambo magumu. This agent should be called off for good. Aki na government imenyamaza tu. Amesema amujui Jenny. My dear, amujui Jenny aje? Do you have the video? Let me send you the link, you screenshot that picture umrushie. Amujui aje? Unaona sasa? Na wacha niwaambie tu, tusipoangalia vizuri, that lady, she will go missing for good. Domitian Okech alikuwa anasema ati hajatumiwa pesa na wazazi, ati wame edit message. Muzazi mwenye anatumia kapambe anaweza edit message ya M-Pesa that 5000. Safaricom statement ilitolewa, inaonekana huyu jamaa amepokea pesa. Na hii pesa yote aliuza huyo msichana, hakuna vile angetoa hata kidogo basi amkatie ticket arudi nyumbani now that the lady amepatwa na misfortune. Huyo boss, huyo agent anasema ajui Jenny, tafadhali tusaidie, ebu let's try tumtumie salamu. Huyo agent anaitwa Alan, +961 3933655, +961 3933655. Unasikia? Hivyo ndio watu watakataliwa. They have gotten what they wanted. Tulioda mzigo kutoka Kenya, imefika. Tumeuza, imetumika vilivyo. Now we don't care about her whereabouts. We don't know her anymore. This is the disadvantage now ya munakutana na watu online, munawauzia wasichana, you traffic ladies, munapeana traffickers who don't care. Ya huku Gulf zile story watu tunasikia na kuona jamani, can make you lose hope kabisa. Mungu wetu tuonekanie. Maombi mazuri hayo. So huyu mwanaume asiseme ajui Jenny. Domitian Okech, you have to rescue this girl. Because niko na audios zake akisomea huyo msichana arudi kwa hiyo kazi. I have information mingi sana kuona huyu mwanaume, he never stood on the side of this girl. Hakusimama. Amenitumia video yake eti huyo demu ndo hataki kufanya kazi, ati alikemboi. Hataki kufanya kazi ya kulaliwa na wanaume ama? Now that anakuentertain Daisy, mwambie the which work, the one that she was being raped or which work. By the way guys, mumesikia huyo agent vile anajibu. Wenye tuko hapa hivi we can try him. Sijui Daisy utachukua namba yangu nitumie hiyo video amekutumia. Na amemjuaje sasa now that at first alisema hamjui? Namba yangu ni 0727846930. Daisy, nitumie hiyo video kwa inbox yangu, kwa WhatsApp yangu. Nimeandika hiyo nini kwa comment section yako. Hapo kwa comment yako nimeandika namba yangu.
Nimemwambia rudisha our sister. Hata mimi nikimaliza I will still talk to him again. Let us tumpe pressure. Tumpe tu pressure tu. Tujaribu tumpe tu pressure huyo msichana arudi nyumbani. Because huyu msichana hakuna kitu kigumu. Days pia mimi nilimkuta kumsalimia nikapata version nyingine. Papa Safi amesabiwa amekuambia nini? Tukijaribu, me I don't give up easily. Na mimi niko na hopes. The moment najua tukishirikiana kwa pamoja as the Lucky Mum family, huyu msichana anaweza kuja nyumbani hata kama ni leo, hata kama ni kesho. Hakuna big deal. This lady nimekuwa nikiongea na yeye by the way, sijalala. Ninang'ang'ananga na hizi kesi by the way, lakini ni neema ya Mwenyezi Mungu naweza sema. Mimi mwenyewe sijalala by the way because I just want to ensure that she is safe. Penye yako ako safe. Huyu mwanaume ni amrudishe kwa ofisi because she can call the office, waende wamchukue arudi nyumbani. That is the only way wanaweza kuendelea na biashara yao na Domitian Okech. We are not going to keep quiet until tuone huyu mwanadada amerudi nyumbani, because hii biashara itaisha, hii biashara yako ya giza itaisha. Anasema ati ameongea na security, hiyo demu ako illegal saa hii. Hakuna, yeye ndiye ako illegal because there is no way they can traffic people and they sell them to be used as sex toys. Anybody anaandikia huyo mwanaume message, mwambie we know you sold that girl to be used as a sex toy. We need her to go to come back home. Hakuna kitu anasema ati illegal illegal. Ni kutishia. The moment walikuwa wanamwambia, oh, ukienda polisi tutasema ufungwe miaka 10. Yaani wanakutraumatize, wanakuwekea pressure mpaka yani unashindwa sasa nitatorokea wapi? Na anakuambia Lebanon na wewe. So walikuwa wanamtishia, wanamwambia ukicheza saa Lebanon wanakutishia, anakuambia tu ukicheza vile walikuwa wanamwambia ati akijaribu kuambia polisi hiyo maneno watamfunga miaka 10 juu hataki kazi. Ukijipata kwa mikono ya traffickers by the way, unakuanga huna say. So unasikia tu anasema amemripoti kwa security ati ako illegal. Now that hakuna mtu anakusaidia. Familia yako imelipa ticket. Umerudishwa mahali penye ulikuwa unateswa, ulitolewa kwa hiyo nyumba ndio urudi nyumbani. Tena unarudishwa kwa hiyo nyumba, wewe utakaa aje hapo? I've watched the clip while I can't control my tears. Huko takana umepi huyo agent asipate amani kabisa till our sister apate justice. Illegal hao na alienda through an agent. Sasa mwenye alimpeleka ni agent ama ni human trafficker? Because Okech, Domitian Okech ofisi yao ilifungwa. So wanafanya biashara kwa giza. Wote ndio wako illegal, yeye mwenyewe ni illegal. Hata akikwambia hivyo remind him hata yeye mwenyewe ni illegal because they just trafficked that lady for sex reasons. Mimi mwenyewe pia naenda kunini, after here I'm going to talk to that agent again. Nimekuja kushare information, at least we speak one voice, we speak the same voice ya kumwambia that we know you traffic this lady for sex reasons. And now juu ametoka sasa kwa mikono yao because of the torture she has gone through. Sasa wanataka kumu victimize kwa nini? Maids are weak, they will never get justice because you are fighting with the big fish in the sea. These agents, mtu amekuuza pesa mingi, anaendelea kukula, bado anataka kunyonya familia, mbaki kama mumehangaika. Domitian Okech, mtafuteni tafadhali wale watu wenye wako Kenya, piga direct msikie huyo mwanaume anasema nini. Tunataka huyo msichana arudi nyumbani. That lady atarudi kwa ofisi, arudishwe nyumbani. That is the only way because there is no another option. The lady has to come back home alive. So kama uko pale nyumbani unatamani kwenda Lebanon, unatamani kwenda Iraq, unatamani kwenda Oman na umepewa huyu mwanaume anaitwa Domitian Okech nini yako, Be very careful. I'm just sounding a warning because these are the real cases I'm sharing with people, na watu wafunguke macho. Jiulize, Jenny ametoroka kutoka kwa mikono ya hao watu walikuwa wanamtumia. Nani anangojwa? Nani anangojwa? Domitian Okech anafaa kupeana replacement ya mtu mwenye ataenda kutumika kama sex toy in that house again. This is how now women are being misused by evil men, greedy men, selfish men wenye hawana sisters. I really feel so sad. Ninaona wamama wanateseka, mtu unajituma lakini unaenda unaangukia mikono ya mashetani. Sasa unasikia huyu mwanaume vile anasema, tumjaribu kumtumia salamu za kutosha. Let me end the show. Na nataka kuwashukuru watu wa The Lucky Mum Family. God bless you so much. Tumekuwa tukishirikiana and we are not giving up. We are not giving up because things are not okay. Tusione watu wetu wakiteseka tunyamaze. We can just try our best. Tuseme sisi tulijaribu, ameniambia hayuko responsible for her anymore. Tutampea salamu za kutosha. Why is he holding her passport? Mwambie, if you are not responsible, why are you holding her passport? Hizo tutaongea. Hizo tutaongea. Domitian Okech must rescue the girl. Yeah. So guys, thank you so much. Wacha nimalize show. Mimi nasikia kama kichwa inaniuma, but wale ameniambia eti who forced the lady to come. Umenitumia video. Sasa mwenye alimforce si ni Okech. Si wao ndio, hao ni wakora, hao wa traffickers. Au unajua ni watu wenye they don't care. So long as uko kwa mikono yao na wanakucontrol, hautapenya. Ladies, jitafutieni kazi nyumbani, hata kama ni kuuza sweet. The better. You can make flowers from anywhere. Wacheni kuriski maisha yenu kuenda Lebanon. Tafadhali. Things are not working out properly. Thank you.